Tumeona katika hii sehemu ya naksu kama tulivyoanza ni kwamba naksu imegawanyika sehemu mbili. Kuna naksu alwajibat au kwanza kuna naksu arkan. Mtu amesahau akasahau na akaacha au kaiacha nguzo, hukumu yake inakuwaje au utaratibu koje? Na kuna naksu alwajibat, na mtu ameacha nyajibu inakuwaje? Kwa hivyo kwenye arkanu au naksu la arkani tumeona mazingira yakoje. Sasa hivi au muda huu katika darasa hii tutaangalia naqsu alwajibati, mtu kusahau na akaacha nini alwajibati, mambo ya wajibu. Katika ondokea ukurasa wa 26, naqsu alwajibat. Alwajib ni nini? Huwa allazim almustahiq. Alwajib huwa allazim almustahiq, ni jambo la lazima lenye haki linalostahili kufanywa, ndio wajibu. Idha taraka almusalli, atakapoacha mwenye kuswali, wajiban, ameacha wajibu, min wajibati sala, katika nyajibu za swala, mutaammidan, makusudi, batalat salatu, swala yake kwa batil. Wa in kana nasiyan, na kama itakuwa kwa kusahau, wa dhakara ama wadhakara hunaka, ukumbuka huo wajibu, qabla an yufariqa mahallahu, ameukumbuka ule wajibu kabla hajaondoka pahala pa ule wajibu, minas salati, katika swala, ata bihi, atauleta ule wajibu, wala shay'a alayhi, wala hana sujudu sahwi wala chochote. Amesahau wajibu akiwa yuko pale pale kwenye sehemu ya kutekelezea ule wajibu, yani kwenye position ya ule wajibu, akakumbukia pale pale, atauleta pale pale, wala hakuna tatizo. Wa in dhakara ba'da mufaraqati mahalihi, kama ataukumbuka ule wajibu baada mufaraqati mahalihi, baada ya kushafarikiana na ile sehemu, yani ameondoka. Kwa mfano amesahau atahiyatu ya kwanza na ameshainuka, ameshaiacha ardhi, ameshaondoka kwenye kitako pale, ndo anakumbuka kwamba atahiyatu ya kwanza hapa bado sijaifanya. Vipi hapo? Umefahamiana vizuri? Wa in dhakara ba'da mufaraqati mahalihi, kama atakumbuka baada ya kusha kutengana au baada ya kusha kuondoka eneo la ule wajibu, kabla an yasula ila rukni alladhi yalihi, kabla hajafika kwenye nguzo, kabla hajafika kwenye nguzo alladhi yalihi, nguzo ambayo inafuata baada ya wajibu. Wajibu ni faradhi, nguzo ni faradhi, lakini nguzo arrukn aqwa min alwajib, nguzo huwa ina nguvu zaidi kuliko wajibu, ingawa zote ni faradhi mbili. Kwa hivyo kwa vile hajafika kwenye nguzo, rajaa, anarudi, atabihi, atauleta ule wajibu, atautekeleza. Fahamika vizuri? Thumma yukmilu salatahu, halafu ataendelea kuikamilisha swala yake, wa yatashahudu, na atakaa tahiyatu mwisho, wa yusallim, na atatoa salamu. Thumma yasjudu lisahwi, halafu atasujudu kwa ajili ya sahwi, wa yusallim, na atatoa salamu. Hiyo italeta, atakwenda sujudu sahwi baada ya salamu pia. Umeuacha wajibu ukahama pale kwenye wajibu, sujudu sahwi inakuhusu baadaye. Ila kama utakumbukia pale pale kwenye eneo la ule wajibu, hutokuwa na sujudu sahwi. Ima ukishakuwa umeondoka ile sehemu ya wajibu, uko safarini kwenye jambo jingine, kabla ya kufika kwenye nguzo ukakumbuka, unarudi kwenye ile wajibu, unautekeleza, utaendelea kuswali mpaka mwisho kwa utaratibu, utakaa tahiyatu mwisho wa swala yako, utatoa salamu baada ya hapo, halafu utakwenda sujudu sahwi baada ya salamu hiyo, halafu utatoa salamu tena. Fahamiana? Sawa. Wa in dhakara ba'da wusulihi ar-rukn alladhi yalihi, wa in dhakarahu, na akiukumbuka huo wajibu kwamba imemwacha, baada wusulihi rukna alladhi yalihi, baada ya kufika kwake huyu mwenye kuswali arrukna, kwenye nguzo, alladhi yalihi, ambayo inafuata baada ule wajibu. Umeacha tahiyatu ya kwanza ambayo ni wajibu, Ukakumbuka wewe upo kwenye qiyam cha raka ya tatu, umesimama. Qiyam ni rukun, kisimamo ni nguzo. Vipi urudi kwenye raka ya pili? Kwenye vipi nitoke kwenye kisimamo cha raka ya tatu nishuke chini nije kukaa tahiyatu ya kwanza? Ukirudi swala yako itakuwa batil, urudi pale. Sheikh anaeleza kusema wa in dhakarahu ba'da wusulihi rukna alladhi yalihi, kama ataukumbuka huo wajibu baada ya yeye kufika kwenye nguzo ambayo inafuata baada ya wajibu ule, sakata, wajibu uta collapse, utaporomoka, utakuwa haupo tena. Fala yarji'u, asije akarudi kwenye wajibu. Fala yarji'u ilayhi, asije akaurudia ule wajibu wa kuutekeleza. Madhali sasa yupo kwenye nini? Nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Fayastamiru fi salatihi, ataendelea kwenye swala yake. Wayasjudu lisahwi, ataendelea kwenye swala yake, hatarudi kwenye wajibu. Wajibu ataachana nao, ataendelea kuswali mpaka mwisho wa swala yake. Wayasjudu lisahwi, na atakuja kusujudu kwa ajili ya sahwi, kabla an yusallima, kabla hajatoa salamu. Sawa, wajibu umecollapse, ataendelea kuswali mpaka mwisho wa swala yake, atakaa tahiyatu kabla ya kutoa salamu pale. Akishamalizana tahiyatu yake, kabla ya salamu atasujudu sujudu sahwi, alafu atatoa salamu sana, atatoa salamu yake moja. Wa salatuhu sahihatun, na swala yake itakuwa ni sahihi. Wa illa fala, kama hatofanya hivyo swala yake sio. Akisujudu baada ya salamu, akasujudu akiamua kutoa salamu bila sujudu sahwi, hapo mote mtakuwa amefanya kosa kwenye swala ambalo linabatilisha swala yake. Wallahu a'lam. Mithalu dhalik, mfano hilo. Shakhsun rafa'a min as-sujud, mtu ameinuka min as-sujudi athani, kutoka kwenye sijda ya pili, fi rak'ati thania, kwa raka ya pili, liyakuma, ili asimame, ila thania, kwenda raka ya tatu, nasiyan tashahud al-awwal, hapo akiwa amesahau raka tahiyatu ngapi? Ya kwanza. Fadhakara qabla an yanhada, akakumbuka hii tahiyatu ya kwanza, akaikumbuka qabla an yanhada, kabla hajainuka. Yuko pale amekaa kitako baada ya sijda ya pili, amekaa kitako pale anajipanga kwenda raka ya tatu, kabla hajainuka akakumbuka tahiyatu ya kwanza pale, fa innahu yastaqiru jalisan, pale yeye ataendelea kukaa, fayatashahudu, ataleta tahiyatu, thumma yukmilu salatahu, halafu ataendelea kuswali swala yake mpaka mwisho, wala shay'a alayhi, wala hana jambo lolote la kufanya baadaye.
Kidogo tena.
Kwamba shakhsun rafa'a min as-sujudi thania, mtu ametoka kwenye sijda ya pili, fi rak'ati thania, ya raka pili, liyakuma, yeye ametoka pale chini, liyakuma ila thania, ili asimame kwenda raka tatu, na asiye ni tashahuda al-awwal, akiwa kichwani mwake hana mawazo kabisa ya tahiyatu ya kwanza
Sasa.
ambayo ndio inatakiwa pale baada ya sijda ya pili. Fadhakara qabla an yanhadha, akakumbuka kabla hajainuka, akiwa amekaa pale chini anajipanga kwenda raka ya tatu, akakumbuka pale. Fa innahu yastaqiru jalisan, ataendelea kukaa chini. Fayatashahudu, ataleta tahiyatu, thumma yukmilu salatahu, halafu atakamilisha swala yake, wala shay'a, wala hakuna jambo lolote la kufanya baada ya hapo, hakuna sujudu sahwi, kwa sababu dhakara fi mahali, amekumbuka tahiyatu ya kwanza kwenye pahala pake baada ya kuisahau. Wa in dhakara baada an nahadha, na akikumbuka baada ya kuinuka, qabla an yastatimma qa'iman, kabla hajatimia, qabla an naomba nieleweke. Wa in dhakara baada an nahadha, akikumbuka baada ya kuinuka kutoka kwenye pale, kutoka raka ya pili, ameinuka na kwenda raka ya tatu, yuko safarini huyu, qabla an yastatimma qa'iman, kabla hajatimia kusimama straight sawa sawa, hapa yupo katika maeneo ya bending hapa kwenye angle hizi, akakumbuka hapo katika stage yoyote atakayokumbukia, ikiwa tu hajasimama wima hapo. Sheikh anasema rajaa, anarudi huyu, kwa sababu raka tatu hajaingia bado. Raka tatu naanza kwa kisimamo, Hajasimama sawasawa bado. Rajaa, atarudi. Fajalasa, atakaa kitako. Watashahada, na atakaa tahiyatu. Thumma yukmilu salatahu, halafu atakamilisha swala yake. Wa yusallim, na atatoa salamu. Sawa. Thumma yasjudu lisahwi, halafu atasujudu kwa ajili ya sahwi. Wa yusallim, na atatoa salamu. Sujudu sahwi hapo, kama amebahatika kurudi kabla ya kuingia kwenye nguzo, kakumbuka atarudi hapo, akirudi sujudu sahwi inakuwa baada ya salamu, haitakuwa kabla. Wa in dhakara baada an yastatimma qa'iman, na kama atakumbuka baada ya kwisha kusimama wima sawa sawa, saqata anhu tashahuda, atahiyatu ya kwanza itabomoka. Fala yarji'u ilaihi, fala yarji'u ilaihi, asije akarudi kwenye rakaa ya kwanza. Fayo, kwa sababu rakaa ya kwanza ni wajibu na ile kule ni nguzo, sije akatoka kwenye nguzo kuja kupapatua wajibu. Thumma yukmilu salatahu, fayukmilu salatahu, ataendelea kutimiza swala yake. Wa yasjudu lisahwi, na atasujudu kwa ajili ya sahwi yake, kabla an yusallima, kabla ya kutoa salamu. Nieleweka vizuri? Wa in dhakara ba'da an yastatimma qa'iman, kama atakumbuka baada ya kuisha kusimama wima. Tuangalie maandishi hayo. Wa in dhakara ba'da an yastatimma qa'iman, kama atakumbuka baada ya kuisha ingia kwenye rakaa tatu amesimama qa'iman wima straight, saqata anhu tashahuda atashahudu alawwal, itaporomoka kwake atashahudu alawwal. Imeandikwa tashahuda lakini hapo atashahudu fa'il. Saqata anhu tashahuda atashahudu atahiyatu itaporomoka. Fala yarji'u ilayhi, asijakairudia. Fayukmilu salatahu, yeye tunaendelea kukamilisha swala yake. Wayasjudu lisahwi, na atakuja kusujudu kwa ajili ya kusahau kwake kule kuisahau atahiyatu ya kwanza, kabla an yusallima, kabla hajatoa salamu. Sawa, kabla an yusallima, kabla hajatoa salamu. Akhrajahu Ahmad, namba moja, ametoa Imam Ahmadi wa Daraqutni na Ad-Daraqutni wa Abu Dawud wa ghayruhum an al-Mughira, na wengine kutoka Mughira. Qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema idha qama al-imam, atakaposimama imam, fi rak'ataini, kwenye rakaa mbili, fa in dhakara, yani amesimama rakaa ya pili, si anatakiwa akatahiyatu, yeye kasahau kasimama kwenda rakaa tatu. Mtume anasemaje? Fa in dhakara qabla an yastawiya qa'iman, Mtume amesema kama atakumbuka kabla hajakaa sawa sawa wima hivi sawa, falyajlis, Mtume amemwamrisha na arudi akae kitako. Hiyo ndio amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam lilmusalli, kwa huyu mwenye kuswali. Fa in istawa, Mtume akasema kama atakuwa amesimama sawa sawa kwenye rakaa tatu, qaiman, wima hivi, fala yajlis, Mtume akasema sija akakaa. Akikaa hana swala huyo. Wayasjudu, akasema wayasjudu, na aje asujudu sajdatai sahwi, sijda mbili za kusahau. Hivyo ndio Mtume alivyoamrisha kwamba kama utaingia kwenye kiamu usirudi kwenye wajibu, baki na nguzo yako hiyo, endelea kuswali mpaka mwisho. Wa hadha yadullu ala anna alladhi yamna'u alqa'im, na hii inaonyesha kwamba kinachomzuia mwenye kusimama min alauda, kurudi chini kuifuata tahiyatu ya kwanza ni nini? An yauda ila tashahudi, kinachomzuia kurudi kwenye tahiyatu ni nini? Inama huwa idha statamma qa'iman, ni kwamba atakapokuwa amesimama wima hawezi kurudi. Akishasimama wima asirudi. Fa idha lam yastatimma qa'iman, atakapokuwa hajasimama wima vizuri, fa alayhi aljulus, anawajibika kukaa. Wa fihi, na ndani yake ibtalu alqawli, kuna ubatilishaji kwa kisheria, kuibatilisha kauli ipi? Alwaridi, ambayo imepokewa fi baadhi almadhahib, katika baadhi ya madhehebu kwamba annahu idha kana aqraba ila alqiyam, kwamba itakapokuwa umesahau atahiyatu huku ya kwanza na uko aqrabu ila alqiyam, ushakaribia sana kwenye kisimamo, kama kwamba yeye hapo atasimama, lam yarji, kwamba hatarudi. Kama wewe umekaribia kule hutarudi.
Wa idha kana aqraba ila alqu'udi, na kama atakuwa huyu mwenye kuswali ameiacha tahiyatu ya kwanza, yuko safarini kwenye rakaa tatu, akawa lakini bado yuko karibu na kukaa, kaada, hapo atakaa. Yani kama uko karibu na kukaa ukae, kama uko karibu na kusimama malizia kusimama, kama uko karibu na kusimama ukimalizia kusimama swala yako inabatilika, na kama uko karibu na kukaa ukikaa umefuata sheria. Kwa hivyo hili swala kwamba akiwa yuko karibu na kusimama amalizie tu, kama yuko karibu na kukaa kae, haya ni mawazo. Fa inna hadha at-tafsila, anasema Al-Uthaymeen kwa huu ufafanuzi huu, maa kaunihi mimma la asla lahu, pamoja na kuwa kwake huu hauna asili yoyote kwenye dini, huu hakuna dalili za kisheria zinazofundisha hili. Kwanza ndio weakness yake ya kwanza, kwamba hauna hata asili yoyote. Pamoja na kwamba hauna asili yote fi sunna, katika mwongozo au katika sunna ya Mtume, fahuwa mukhalifu lilhadithi, haya maelezo yanapingana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo amesimulia nani? Mughira. Fatashabbath bihi wa adda alayhi bin nawajid, kama achana nayo wewe Muislamu, achana na haya maelezo. Wala anka ara arrijali, achana na maoni ya watu haya. Haya ni maoni. Qultu, nimesema. Qala Sheikh Al-Albani, amesema Imam Sheikh Al-Albani fi silsilati sahiha, kwenye kitabu chake cha silsilatu sahiha amesema faidatun, na faida hayo aliyosema huko, anasema qauluhu, kauli yake isemayo falamma itadala madha, pale alipo atakapokuwa amekaa sawa madha, ama falamma itadala madha, alipokaa sawa alikuendelea kuswali rakaa tatu, walam yarji, wala hakurudi. Fihi isharatun, ndani yake kuna ishara qawiyatun, yenye nguvu sana, ila anna adama rujuihi sallallahu alaihi wasallam, kwamba kukosa kwake mtume kurudi yeye alipokuwa anaswali, iko kesi tutaiona kumbe. Kukosa kwake kurudi mtume siku aliyosahau tahiyatu ya kwanza ni nini? Adamu anna adama rujuihi, kukosa kwake kurudi sallallahu alaihi wasallam ila tashahudi, kwenye tahiyatu, wa huwa wajibun, na hilo ni wajib, yani hali ya kwamba atahiyatu ni wajib, kimtume hakurudi. Kwa nini hakurudi? Inama huwa itidaluhu, ni kule kukaa kwake sawa kwenye rakaa tatu. Sawa, alipokaa sawa mtume kwenye rakaa tatu hakurudi. Inama huwa itidaluhu qa'iman, kule kukaa kwake sawa kwenye rakaa tatu ndiko kulimzuia siku ile mtume asirudi kwenye tahiyatu ya kwanza. Wa mafuhumuhu annahu law, na kinachofahamika hapo ni kwamba lau lam ya'tadi, lau siku ile mtume angalikuwa hakukaa sawa, rajaa, angerudi kwenye tahiyatu ya kwanza. Wa qad jaa hadha mansusan, na hili jambo limekuja kwa nasi, yani kwa Qur'an, kwa hadithi alayhi mansusan alayhi fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam idha qama al-imam, kwenye kauli yake mtume alipoamrisha idha qama al-imam, atakaposimama imam kwa kusahau, fi rak'ataini, kwenye rakaa mbili, fa in dhakara, kama atakumbuka, qabla an yastawiya qa'iman, kabla hajakaa sawa hivi wima, falyajlis. Mtume amesema na akae. Kwa hivyo yeye mwenyewe amesema wazi kwamba kama hujakaa sawa hivi rudi. Sasa haya mawazo ya kwamba kama umekaribia malizia, kwamba ukiwa umekaribia kusimama simama. Mtume amesema kama umekaribia rudi, kama uko karibu na kukaa kaa kitako, kama uko katikati baina kukaa na kusimama kaa kitako, kama umekaribia sana kaa kitako. Hajasema malizia, isipokuwa utakapokuwa umesimama wima, sasa hapo ndio sirudi.
Kwa hiyo kauli sio.
Hii kauli ya kwamba umekaribia simama, ile ni kauli batili, inakwenda kinyume, haina asili na inakwenda kinyume na hadithi nzima hii iliyo wazi, wala haihitaji ufafanuzi mkubwa, ukisoma naelewa. Sawa. Fa in istawa qa'iman, Mtume amesema akiwa amestawa amekaa sawa sawa wima, fala yajlis, asikae, wayasjudu, na aje kusujudu sajdatai sahwi, sijda mbili za kusahau, tena kabla salam. Dalilu dhalik, dalili ya hilo sawa. Dalilu dhalik ma rawahu al-Bukhari, ni ile hadithi aliyoipokea Imam Bukhari wa ghairuhu, na wengineo, An Abdullah ibn Buhaina, kutoka Abdullah ibn Buhaina radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wa hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam salla bihim dhuhra, aliwaswalisha swala ya dhuhuri. Faqama fi rak'atayn al-ulayayn, bahati mbaya Mtume akasahau na akasimama kwenye raka mbili za mwanzo. Na watu wasiseme ah, Mtume hawezi kusahau bana. A walam yajlis, wala hakukaa litashahud alawwal, kwa ajili ya tahiyatu ya kwanza, yani litashahud alawwal, hakukaa kwa ajili ya tahiyatu ya kwanza. Abdullah ibn Buhaina anasema faqama an-nasu ma'ahu, tupo faqama an-nasu ma'ahu, watu masahaba walisimama naye kwenda rakaa tatu, na wao hawakukaa kwenye tahiyatu ya kwanza. Baadhi ya watu hukaa kesi kama ikitokezea imamu kasahau tahiyatu ya kwanza, wao wanajiona mahodari, wanawahi pale kuikaa, alafu wanafukuza imamu, swala zao batil. Sawa. Faqama an-nasu ma'ahu, watu wakasimama naye kwenda rakaa tatu, hata idha qada, mpaka alipomaliza as-salata swala, wantadhara an-nasu taslimahu, watu wakiwa kwenye tahiyatu wakawa wanasubiri salamu, kwamba tuko kwenye tahiyatu ya mwisho, kwa hivyo watu wanasubiri salamu. Wantadhara an-nasu taslimahu, wakawa watu wanasubiri salamu yake. Kabbara wa huwa jalis, Mtume alileta takbiri baada ya kumaliza tahiyatu yake, alileta.